لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، darasa yetu kwa leo itakuwa katika somo la al-aqida kupitia kitabu Al-Qawaid al-Muthla fi sifati Allah Ta'ala wa asma'ihi al-husna cha fadilatu Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Bado tukiwa tuko kwenye القاعدة الثانية، تسمى مسألة الدهر اليوم. نعم، اقرأ أيها القارئ، بارك الله فيكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى في كتابه القواعد المثلى في صفات الله وأسمائه الحسنى. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وبهذا أيضا علم أن الدهر ليس من أسماء الله تعالى، لأنه اسم جامد لا يتضمن معنى يلحقه بالأسماء الحسنى، ولأنه اسم للوقت والزمن. قال الله تعالى عن منكر البعث: وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر، يريدون مرور الليالي والأيام. فأما قوله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر بيدي الأمر أقلب الليل والنهار، فلا يدل على أن الدهر ليس من أسماء الله تعالى، وذلك أن الذين يسبون الدهر إنما يريدون الزمان الذي هو محل الحوادث، لا يريدون الله تعالى، فيكون معنى قوله وأنا الدهر ما فسره بقوله بيدي الأمر أقلب الليل والنهار، فهو سبحانه خالق الدهر وما فيه، وقد بين أنه يقلب الليل والنهار وهما الدهر، ولا يمكن أن يكون المقلب بكسر اللام هو المقلب بفتحها، وبهذا تبين أنه يمتنع أن يكون الدهر في هذا الحديث مرادا به الله تعالى.
نعم، يقول رحمه الله تعالى: وبهذا أيضا، na kwa hili vile vile, وبهذا أيضا، na kwa hili vile vile. Hili lipi? Na kuwa asmaullah ta'ala ni a'lamu wa awsaf. Hili la kuwa asmaullah ta'ala ni a'lam na awsaf, ulima anna ad-dahra laysa min asma'illahi ta'ala, imefahamika ya kwamba ad-dahru, neno ad-dahr si katika majina ya Allah hali ya kuwa ametukuka. Wabihadha aidan, na kwa hili vile vile, ulima anna ad-dahra laysa min asma'i llahi ta'ala, imejulikana ya kwamba dahr si katika majina ya Allah hali ya kuwa ametukuka. Liannahu ismun jamidun, liannahu, kwa sababu hilo neno dahr ismun jamidun, ni jina lililo jamid, yani sio mushtaq. Na sisi tumesoma katika kaida ya pili ambayo bado tunaendelea nayo kuwa asmaullahi ta'ala a'lamu wa awsafun, kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni a'lam na ni awsaf. Kwa ni asma'u mushtaqa, ni majina ambayo ni mushtaqa na sio jamida. Sawa.
Kwa hili litakuwa limefahamisha kwamba kwa sababu neno dahri ni neno jamid, haliwezi kuwa ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama inavyofahamika, baadhi ya wanawachuoni wao wamehesabu neno dahri ni jina la Allah, akiwemo Ibn Hazm kwa kufuata madhehebu yake ya dhahir, na kauli yake ni marjuh, yenye kuzidiwa nguvu, haina hujja ndani yake. Kwa hiyo neno dahr sio jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukiitazama hadithi al-Qudsi ambayo utaisoma hapo utaona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka kuelezea kuwa hilo dahri ni jina lake, na ndio maana katika maneno kusema yasubuni, yasubuni, kusema yuudhini ibnu adama yasubbu dahra, hakusema yuudhini ibnu adama yasubuni, kusema hivyo. Kwa hiyo neno ad-dahr si katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni ismu jamid la yatadhammanu ma'nan, halikusanyi maana, kwa maana halibebi maana ambayo yulhiquhu bil asma'i alhusna, litaliunganisha au litalikutanisha na asmaul husna. Li'annahu ismu jamidun, li'annahu, kwa sababu jina hilo au neno hilo ismu jamidun, ni jina jamid, la yatadhammanu, halikusanyi, halibebi maana ambayo yulhiquhu bil asma'i alhusna, litalikutanisha na majina mazuri yaliyo mazuri mno. Waliannahu ismun, waliannahu, na kuwa neno hilo dahri ismun lilwaqti wazaman, ni jina la wakati na zama. Dahar ni jina la wakati, ad-dahr ni jina la zama. Qala Allah ta'ala an munkiri al-ba'thi, amesema Allah hali ya kuwa ametukuka kuhusiana na wenye kupinga kufufuliwa. Amesema Allah hali ya kuwa ametukuka kuhusiana na wenye kupinga. Munkiri imeondoshwa nuni kwa sababu ya idhafa, anakusudia munkirina, lakini kwa sababu ni mudhafu, kwa hiyo ikaondoshwa nuni, kama anavyosema Al-Hariri, anasemaje? Watasqutu an-nunani fi al-idafa ka qawlihim wasakin ar-rasafa, katika Mulhatul I'rab Al-Hariri anasema maneno haya, watasqutu an-nunani bil-idafa, nuni mbili huwa zinaondoka zinapomoka kwa sababu ya idafa. Ka qawlihim, kama vile kusema kwao, wasakini ar-rasafa, ay wasakinina. Kwa hiyo an munkiri al-ba'th, ay an munkirina lilba'th, kuhusu wenye kupinga kufufuliwa. Wamesema nini? Anasema Allah, waqalu, na wamesema makafiri, na wakasema makafiri, waqalu, na wakasema makafiri, ma hiya illa hayatuna dunya, haukuwa huo isipokuwa ni uhai wetu wa hapa duniani. Ma hiya, haukuwa huo illa hayatuna dunya, isipokuwa ni uhai wetu wa hapa duniani. Namutu wa nahya, tunakufa na tunakuwa hai, yani tunazaliwa, hawa wanakufa, hawa wanazaliwa. Wama yuhlikuna illa ad-dahru, na hakuna kinachotuua sisi isipokuwa ni zama. Wama yuhlikuna illa ad-dahru, na hakuna kinachotuua sisi ila ni zama. Allah akaendelea, wama lahum bidhalika min ilmin in hum illa yadhunnun, hawana wao elimu kwa hilo elimu yoyote, wajisemea tu wao, hawana wao kwa hilo elimu yoyote. In hum illa yadhunnun, hawakuwa wao isipokuwa wanadhania tu. Kwa wao wanasema zama ndizo zinazowaangamiza na kuwaua. Yuriduna murura al-layali wal ayyam, Wanakusudia kule kupita usiku na michana. Yuridun, wanakusudia murura layali wal ayyam, kupita usiku na michana, ndicho wanachokusudia wao. Hawakusudii kwamba wama yuhlikuna illa dahr, hakutuui sisi isipokuwa, hakuna kinachotuua sisi isipokuwa Allah. Hawakusudii hivyo, wanakusudia zama. Unaelewa? Katika aya wale makafiri waliposema katika suratul Jathia, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza waqalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr. Pale ad-dahr wakusudia Allah, kwamba hakuna kinachotuua sisi isipokuwa Allah. Hawakusudia hivyo, wamekusudia hakuna kinachotuua sisi isipokuwa zama, wakati. Wakati ukifika utaondoka, atakuja mwingine. Ukifika wakati huu utazaliwa huyu na yule atakufa. Basi ni hivyo tu, hakuna kitu kingine, hakuna kufufuliwa. Kwa hiyo dahari hapa wakusudia wakati, hawakumkusudia Allah wala sio jina lake. Intabe katika hilo eh? Kwa hiyo ukishafahamu aya hii, jawabu katika shubha wanayoleta baadhi wanaosema kuwa ni jina katika jina la Allah, utaona shubha yake imedhoofika na imekuwa ni dhaifu mno. Faama qawluhu sallallahu alayhi wasallama, na ama kauli yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla, kwamba itakuwa sasa hivi ni hadithun qudsiyun. Amesema Allah azza wa jalla, hadithi imetaja al-Bukhari kwenye kitabu at-tafsir na Muslim katika kitabu al-Alfadh min al-Adab, kitabu al-Alfadh min al-Adab, babu nahi an sabbi ad-dahr. Haya, anasema amesema Allah azza wa jalla, yu'dhini, ananiudhi mimi ibnu adama, mwanadamu. Yu'dhini ibnu adama, ananiudhi mimi mwanadamu. Yasubu dahra, anatukana zama. Mwanadamu anatukana, anazitukana zama. Mwanadamu anatukana wakati. Wa ana dahru, na mimi ndiye mwenye wakati. Biyadi al-amru, kuna katika mkono wangu amri. Biyadi al-amru, kuna katika mkono wangu amri. Uqallibu al-laila wan-nahara, ninazigeuza geuza, ninaugeuza geuza usiku na mchana. Mimi ndiye ninageuza geuza usiku na mchana. Uqallibu, ninageuza geuza al-laila usiku, wan-nahara na mchana. Kwa maneno haya, fala yadullu ala anna ad-dahra min asma'i llahi ta'ala, maneno haya hayafahamishi juu ya kwamba neno dahri ni katika majina ya Allah aliyakuwa ametukuka. Wadhalika, na hilo, wadhalika anna alladhina yasubuna ad-dahra, na hilo ni kwamba wale ambao wanatukana zama, innama yuriduna, hakika asema wadhalika, na hilo, anna alladhina, ni kwamba wale ambao yasubuna ad-dahra, wanatukana dahri, innama yuriduna az-zaman, hakika hapana vingine wanazikusudia zama. Alladhi, zama ambazo huwa mahallu alhawadith, ndipo mahali pa matukio. Zama ndizo mahali pa matukio yote yanatokea katika wakati. La yuriduna Allah ta'ala, na hawakusudii Allah aliyekuwa ametukuka. Fayakunu maana qawlihi wa ana ad-dahru, itakuwa maana ya kauli yake wa ana ad-dahru ma fassarahu biqawlihi, ni ile aliyoifasiri kwa kauli yake biyadi al-amru, kuna katika mkono wangu amri. Uqallibu al-laila wan-nahara, ninazigeuza geuza, ninaugeuza geuza usiku na mchana. Fahuwa subhana, basi yeye Allah subhana khaliqu ad-dahri, ni mwenye kuumba wakati wa mafihi, na kile kilichomo ndani ya wakati. Khaliqu ad-dahri ni mwenye kuumba wakati, wa ma fihi, na kile ambacho kiko ndani ya wakati. Waqad tabayyana, Na hakika imebainika annahu yuqallibu al-laila wan-nahara, kwamba yeye ndiye anayegeuza geuza usiku na mchana. Waqad bayyana, na kwa hakika imebainika annahu, kwamba yeye Allah yuqallibu al-laila wan-nahara, ndiye anayegeuza geuza usiku na mchana. Wa huma ad-dahru, na huo usiku na mchana ndio dahru. Hivyo viwili al-lail wan-nahar ndio ad-dahru. Wala yumkinu an yakuna al-muqallib bikasri al-lam, na haiwezekani kuwa huyo mwenye kugeuza neno al-muqallib kwa ismu fa'il ambayo inakuwa na kasra kwa lam, bikasri lam, kwa kasra ya lam, haiwezekani kuwa huyo al-muqallib bikasri lam ambaye alikuwa ni mwenye kugeuza, huwa al-muqallab, kuwa ndiye al-muqallab mwenye kugeuzwa. Sasa ikiwa Allah ndiye ad-dahr alafu yeye ageuza ad-dahr, kwa hiyo atakuwa ajigeuza geuza yeye, haiwezekani. Kwa hadithi hii inaonyesha ya kwamba ad-dahr si jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yumkinu an yakuna al-muqallib bikasri al-lam huwa al-muqallab bifathiha, na haiwezekani kuwa neno al-muqallib mwenye kugeuza ambayo inakuwa kwa kasra ya lam kuwa ndiye al-muqallab mwenye kugeuzwa kwa fatha ya lam ambayo inasomwa kwa fatha ya lam al-muqallab. Wa bihadha tabayyana, na kwa hili imebainika annahu yamtani'u an yakuna ad-dahru fi hadha al-hadithi, inazuilika kuwa neno ad-dahri katika hadithi hii muradan bihi Allah ta'ala, lenye kukusudiwa kwa neno hilo Allah aliyekuwa ametukuka. Ni muhali hilo, haliwezekani, kwa sababu neno ad-dahri kutajwa liko linamaanisha wakati, iwe wakati mdogo au wakati mrefu, wakati mfupi au mrefu, mwingi au mchache. Lakini pia dahri yakusudiwa as-sana, mwaka, kama ilivyokuja katika hadithi ya kufunga sita min Shawwal, man sama Ramadhana wa atba'ahu sittan min Shawwal kana kaman sama ad-dahra kullah. Hadithi imekuja yule ambaye atakayefunga, yoyote atakayefunga Ramadhani kisha akaifuatishia Ramadhani kwa kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal, anakuwa ni kama ambaye amefunga mwaka wote. Kana kama sama ad-dahra kullahu. Wal hadith akhrajahu Muslim. Kwa hiyo kuna sabu dahri, kuna watu huwa wanatukana wakati, na hili linakuwa katika sehemu mbili. Kuna aina mbili za kutukana nini, kutukana ad-dahri ambao ni wakati. Sehemu ya kwanza ni mtu anaweza akazungumzia wakati kwa mujarrad wa kutoa habari tu kwamba ndio yametokea matukio ndani yake, akaelezea kwamba wakati huu usiku wa leo umekuwa mgumu kwa sababu yale ambayo yapatikana ndani yake, labda katika shida na matatizo au dhiki fulani, na ikafahamika kuna kitu fulani katika kusema usiku huo, au kwamba hadhi lailatu muhlika, usiku huu ni wenye kuangamiza, au usiku huu mgumu, kama ilivyokuja waqala hadha yawmun asib, hii ni siku ngumu katika surati Hud. Maneno kama haya la ba'sa bihi, la ba'sa bihi, pana vibaya. Lakini pia inawezekana mtu akautaja wakati akakusudia hasa kuulaumu wakati, na akazitaja zama, akazilaumu zama. Yeye katika kulaumu tu wakati huu bwana, akawa anautukana ule wakati wenyewe na kuulaumu. Hili lina mambo matatu au kuna hali tatu. Hali ya kwanza ni kuwa huyo mzungumzaji anaitakidi, ima atakuwa anaitakidi kwamba wakati ndio unaofanya mambo, anna alwaqta wa anna ad-dahra huwa alfa'il almustaqil, kwamba wakati ndio unaofanya mambo wenyewe. Kwa mfano, mtu akisema siku hii imekuwa mbaya, siku yenye kuangamiza, alafu akaitakidi kwamba ndio hiyo siku ndio ambayo inafanya mambo hayo mabaya, huyu anakuwa ni sawasawa na yule anaitakidi mambo ya nyota Kwamba zinafanya mambo, na kufanya hivyo itakuwa ni ashirku akbar. Yani mtu akawa anaitakidi kwamba mwaka huu ni mwaka wa nuks au mwezi huu ni mwezi wa nuks, wenyewe ulivyo unayafanya mambo ya mabaya, akaitakidi kwamba siku hizo ndizo zilizofanya mambo hayo ya mabaya, siku hizo zenyewe istiqlalan. Huyu hana tofauti na yule anayetakidi taathira inayoletwa na nyota katika ardhi, kwamba kuna nyota huko angani zina athari katika maisha ya watu hapa ardhini. Kwa hiyo atakuwa alichokifanya ni ashirku al-akbar, kwa sababu atakuwa amethibitisha muumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala anayeumba matukio na kuyageuza geuza. Hali ya pili ni kuwa huyu anayezungumza hivi anaitakidi kwamba wakati ni sababu, lakini si kitu chenye kufanya mambo kwa istiklali ya chenyewe, kwa kujitegemea. Huyu atakuwa ameleta shirku asghar ambayo haimtoi mtu katika mila, katika Uislamu, na mfano wake atakuwa ni mfano wa mtu aliyefunga hirizi, au kama mfano anayesema mutirna binawi kadha, tumenyeshelezwa mvua sisi kwa sababu ya nyota fulani, akaitakidi mvua imekuja kwa sababu ya nyota fulani. Sasa ukifanya hivyo na ukiona katika hali kama hiyo, pamoja na kwamba wajua mvua yatoka kwa Allah, lakini nyota hii ndiyo sababu, utakuwa umeleta shirku asghar. Kwa hadithi ile ya Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu ta'ala anhu, katika aliyosema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faman qala mutirna binawi kadha wa kadha fahuwa kafirun bi mu'minun bil kawkab, yoyote atakayesema tumenyeshelezwa mvua kwa sababu ya nyota kadha wa kadha, yoyote atakayesema hivyo, basi huyo atakuwa amenikufuru mimi na atakuwa ameamini nyota. Wa man qala mutirna bifadli llahi wa rahmatihi, na yoyote atakayesema tumenyesheleza mvua sisi kwa sababu ya fadhila za Allah na rehma zake, fahuwa mu'minun bi kafirun bil kawkabi, huyo atakuwa ameniamini mimi na amekufuru nyota. Kwa hiyo atakayetakidi kwamba katika hizi nyota kuna sababu ambayo ni mustaqil katika kuteremka mvua, hiyo ni shirku akbar. Na akiitakidi kwamba ni sababu na sio yenye kufanya mambo hiyo nyota, basi huyo atakuwa ameleta shirku asghar na hajatoka katika Uislamu. Kwa hiyo hii ni hali ya pili, mtu kuitakidi kwamba wakati ni sababu. Atakuwa huyo anaitakidi kama vile anaitakidi kwamba nyota ni sababu, au atakuwa ni sawa na mtu anayefunga hirizi kwamba hirizi ni sababu, kwa sababu wewe ukifunga tamima katika mwili wako, ukifunga hirizi ukaitakidi kwamba hirizi hii yenyewe ndio inafanya mambo, inageuza geuza mambo, ima kukuondolea mabalaa au kukuletea kheri fulani, yenyewe utakuwa umefanya shirkun akbar mukhrijun min almilla. Na ukiitakidi kwamba anayefanya ni Allah, hii ni sababu, hiyo ni shirkun asghar, shirkun asghar, shirki ndogo, na zote ni shirki, lakini katika kabairu dhunub haimtoi mtu katika milla. Tumefahamu masala haya, lazima watu wafahamu, ni muhimu sana kufahamu. Ukavaa jibangili la shaba mkononi ukaitakidi kwamba hili linafanya mambo hili, basi nikaingia pale watu wote kimya wakanyamazishwa kwa mchezo na bangili mimi. Ukaitakidi kwamba hili linafanya mambo, linaweza kunyamazisha watu, linaweza kuwafunga watu midomo, linaweza likafunga macho ya watu, watu wasikuone, riza, ukafunga riza, kwa watu hawakuoni, waingia watoka, watu hawakuoni, waitakidi kwamba bangili linafanya hivi lenyewe, shirkun akbar. Lakini ukiitakidi kwamba ni sababu, kuna vitu Allah amejalia kuwa ni sababu. Sasa wewe wavifanya vitu ambavyo si sababu kuwa ni sababu ya kuleta kadha wa kadha, itakuwa ni shirkun asghar, shirkun asghar. Tumefahamu?
Ni shirki ndogo ambayo haimtoi mtu katika mila, lakini ni shirki asghar. Mimi bwana naamini kwamba aliumba mbingu na ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyeumba na yeye ndiye Razzaq, lakini hii ukaipa kwamba hii ni sababu ya kufanya mambo, sawa, inakuwa ni shirku asghar. Jambo hali ya tatu ni kuitakidi kwamba Allah ndiye mwenye kufanya, yeye ndiye anafanya kila kitu, na wala zama sio sababu. Unaitakidi hivyo. Hii ni hali ya tatu. Zama sio sababu za kufanya mambo, lakini ni mahali pa matukio. Kwa kuwa ni mahali pa matukio, hayo matukio yatokea ndani ya wakati. Kwa hiyo wewe ukanasibisha matusi au ukayatukana matukio yale kwa kutukana wakati, kusema hadha zamanu nahs, huu ni wakati wa nuks, lakini unaitakidi kwamba muumbaji wa hakika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Au saa hii ni saa mbaya, sasa sio wakati wa kufunga ndoa, wakati mbaya kabisa. Kuna watu wanafanya hivyo, lazima tuangalie, si kila wakati watu wanaweza kuoana, wanasema hivyo wenyewe. Watu wa ramli wenyewe wajiita watu manazi, piga ramli tu kwamba sasa sio wakati wa kuoana. Hapana, lazima tusubiri saa 8 kamili. Kwa hiyo kama ndoa yapangwa saa 7 mathalan baada ya dhuhuri, kama tukiswali ya dhuhuri tuozeshane mathalan, yeye haji wakati ule, atakuja saa 8 kamili, kwa sababu mganga akamwambia njoo saa 8 kamili. Usikubali kuozeshwa saa 7. Umenifahamu? Kwa hiyo kuna watu wanaitakidi hivyo kwamba wakati unapindua pindua mambo. Kufanya hivyo ukiitakidi istiqlalan itakuwa ni shirku akbar, na ukiitakidi kwamba ni sababan itakuwa ni shirku asghar. Na hapo katika mambo ya ramli kuna jambo jingine mbali ambalo ni kusadikisha kwamba huyo anayekwambia hivyo ya'lamu al-ghaib. Hilo jambo jingine tena, na hadithi zake ni nyingine tena zimekuja. Kwa hiyo hali ya kuitakidi kwamba wewe kwamba zama hazifanyi mambo, anayefanya ni Allah na wala sio sababu, lakini watukana yale matukio yaliyotokea katika wakati ule, jambo hili linabakia kuwa ni haramu kwa sababu limekatazwa na sheria ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu wasifanye namna hiyo, kuzitukana zama. Yudhini ibnu Adam yasubbu dahra, tabakia hivyo. Lakini tunajua kwamba Rabbu dahr, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Rabbu dahr, huwa al-mu'ti wal-mani', huwa al-mu'ti al-mani', al-khafid al-rafi', al-mu'izz al-mudhill. Tunatakidi hivyo, walaysa ad-dahr laysa lahu min al-amri shay'un, zama hazina kitu chochote. Allah ndiye anayetoa, ndiye anayenyanyua. Allah ndiye anayetoa, ndiye anayezuia, anayeinamisha na kuweka chini na kunyanyua juu, ndiye anayetukuza, ndiye anayedhalilisha, yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili pia, kwa mujibu wa hadithi hii, kunatakikana watu wajitoe katika tabia au katika mwenendo mbaya ambao baadhi ya watu wako nao katika zama hizi, tangu zamani na mpaka sasa. Nalo ni suala la mtu kujifungamanisha na mambo ya nyota. Nyota yake yule bwana, yule nzuri nyota yake, kwa maana ikawa kuna abraji zile za mwaka ambazo ni 12, abraji 12 katika kila mwaka. Mwaka una buruji zake 12 zile. Watu wanaitakidi kutukia matukio kwa sababu ya zile abraji, nyota. Utakuta kwenye magazeti, na hili ni sana magazeti, katika redio, kwenye runinga na sehemu mbalimbali, kwenye tovuti huko ukirejea, kuna wataalamu maalum kwamba zijue nyota zetu, wenyewe wanaita wanajimu, kama vile jambo zuri. Mashallah, alikuwa mnajimu mzuri kweli kweli, mnajimu kweli kweli, mtu mahiri kabisa mnajimu. Tutasema labda ni mtaalamu katika kitengo cha NASA huko Amerika, kazi yake kwenda angani, kumbe falak na kusoma na kuandika majedwali matalasimu. Unajua Uislamu tuna utaalamu sisi. Utaalamu gani?
Kumbe wakuandika matalasimu na kutazamia nyota na kupiga ramli. Si katika Uislamu vitu hivi. Hivi vitu, elimu hizi si katika elimu za Kiislamu. Hizi ni katika elimu za wasiokuwa Waislamu, ahlul awthan, Magiriki na wengineo katika ahlul milal za zamani huko ambao walikuwa hawana dini. Baadhi ya dini ambazo mitume wao walipewa vitabu, baadhi ya wafuasi wakaiba elimu zile wakaiingiza katika dini zao, kama Mayahudi, Manasara, na pia baadhi ya Waislamu wakaingiza wakaona kwamba ni sehemu katika mambo ya Uislamu. Si katika sehemu ya Uislamu, bali katika Uislamu ni jambo la ukafiri. Maneno ya Mtume swalla sallam yako wazi, man ata arrafan au kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako wazi. Yeyote atakayemwendea mpiga ramli au kuhani akayasadikisha anayoyasema kuhani au mpiga ramli, ukayasadikisha, sadakta, ukayasadikisha taire, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyu atakuwa amekufuru yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa vipi iwe ni katika mambo ya elimu za Kiislamu? Na wengine wanaambia ukisoma bwana dini, usome na elimu dunia bwana, usome na elimu dunia. Ukiambiwa elimu dunia usije kuona kwamba ni elimu ya kusoma hesabu, science. Wanamaanisha kwamba usome matalasimu na elimu za kuroga, uwe na uwezo wa kuroga watu na kuandika mahirizi na makombe, ndio wanakusudia hilo. Sasa hii si katika elimu ya Kiislamu, wala unajimu si katika elimu za Kiislamu, ni katika elimu za ahlul milal al-kafir alwathaniyun, ndio wenye elimu hizo. Na ukisoma habari hizi zilizoandikwa utakuta wao wamebobea katika mambo haya. Sasa kutaalaki mtu kufungamanisha moyo wake na buruji hizi 12, akawa anaangalia kazaliwa mwaka gani, kwa mtu aliyezaliwa tarehe fulani mwaka fulani, basi yeye atakuwa na nyota hii na hiyo mambo yake yatakuwa hivi. Na kuna watu wananunua magazeti maalum kwa ajili ya kazi hiyo tu. Ukinunua gazeti kwa ajili ya jambo hilo ni sawa sawa umekwenda kwa kuhani. Hivi ndivyo wanavyoeleza wanawachuoni. Hakuna tofauti baina ya yule anayekwenda kwa mpiga ramli, kwa mganga wa kienyeji kwenda kupiga ramli, kuhina lahu, na wewe ulikwenda kununua gazeti kwa ajili ya kusoma habari za nyota, au umefungua kipindi kwenye runinga yako ili uangalie kipindi cha nyota, au wafungue redio yako ili msikize mnajimu anapotabiri nyota, ni sawa sawa na yule aliyekwenda kwa mpiga ramli. Hivi ndivyo wanaochuoni wanavyoeleza. Kwa hiyo kuna wengine wanajua kwamba yeye nyota yake ni ipi, alhamal, kuna thauru, kuna aljauzau, kuna saratanu, kuna alasadu, kuna aladhrau, kuna almizan, kuna alaqrabu, kuna alqausu, kuna aljadiyu na kuna dalu walhut. Nyota 12 au buruji 12. Mpaka baadhi yao wakatunga katika beti wakasema, hamala thauru jawzaa as-saratani wa ala al-asadu sumbula al-mizani, wa ala al-asadu sumbula al-mizani, wa ramat aqrab qawsan lijadi nazaha ad-dalu birkata al-hitan. 12. Hamala thawr, hamal anakusudia punda. Katika zile nyota kuna nyota inaitwa jina la punda. Tunaona unachora kabisa punda pale. Wathauru na ng'ombe, waljauzau na mashuke, wasaratani na nge. Wanahitaji al-asad simba, almizani mizani, addalu au al-aqrab, tofauti hapo ni al-aqrab. Al-aqrab ni nge, saratani ni kaa, saratani ni yule kaa, na al-aqrab ni nge, al-qaus ni upinde, aljadu mbuzi, addalu ndoo, alhutu ni samaki. Kwa hiyo anasema hamala thawr jawzaa as-saratani wa ala al-asad sumbul al-mizani wa ramat aqrab qawsan lijadid nazaha ad-dalu birkat al-hitan. Nyota 12 au buruji 12. Was-samai dhati al-buruj.
Na apa kwa mbingu zenye buruji 12. Sasa mtu anatakiwa ajifungue katika minyororo hii, usikubali kuingia katika mitego hii ya watu wa mambo unajimu na utabiri wa nyota. Na baadhi ya watawala wao walikuwa ndio kazi zao hizo, wakiwakaribisha wale wanajimu na kuweka karibu katika mambo yao, wakiwafanya ndio washauri wao wakubwa kabisa na makuhani wakubwa wakubwa, wakiwafanyia takrima ya hali ya juu. Haya, tutabirie kuna nini leo huko? Mfalme mambo mabaya kabisa, au kuna hivi na hivi, na watabiria. Katika zama za Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, al-Khalifatu ar-Rashid, hili jambo pia lilitokea. Kuna ilipotokea wale zama za wale watu wa Ahlu Nahrawan walipofanya uasi dhidi ya Ali bin Abi Talib, yani makhawarij, walipodhihiri makhawarij Ahlu Nahrawan, Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu aliandaa jeshi kwa ajili ya kwenda kuwapiga wale. Wakatokea watu wakamwambia, la tuqatil, usipigane ya Ali ibn Abi Talib. Kwa nini? Mnajimu mmoja akamwambia, kwa sababu wewe ukipigana katika burji la Aqrab, katika wakati wa nyota ya Aqrab au burji ya Aqrab, utashindwa wewe na wafuasi wako utashindwa. Lakini ukisubiria ukapigana katika burji nyingine isiyokuwa Aqrab, utanusuriwa, utapata ushindi. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akasema, bal uqatilu takdhiban laka wa liamthalika, nitapigana mimi kwa ajili ya kukadhibisha wewe na mfano wako. Kwa hiyo akaingia katika mapambano na wakashindwa makhawarij, wasurra bihadha al-intisar. Alichukua hukumu gani kwa wale? Alikutajwa hilo, lakini aliwashinda makhawarij, na katika kipindi kile akafurahi sana Ali bin Abi Talib, kwa sababu katika kundi lile aliuliwa yule mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa wasifu akasema, yakhruju min dhidhi hadha, akataja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mtu aliuawa katika vita vile. Kadhalika katika zama za Al-Mu'tasim, kama mnafahamu kwamba wakati wa Mu'tasim, wakati wake baada ya kutangulia ndugu zake kina Abu Jaafar al-Mansur na kina Saffah na wengineo, wakati wake Al-Mu'tasim billah, wakati wa daula al-Abbasiyya, alipambana na Warumi hasa katika miji ya Amuria. Sasa wakati alipotaka kwenda kupigana vita huko Amuria, na sababu ni yule mwanamke aliyekuwa amevunjiwa heshima, mwanamke wa Kiislamu, akawa anaita wa Mu'tasima. Sasa Mu'tasim akaandaa jeshi kulipeleka Amuria. Wanajimu wakamwambia, la tuqatil hatta yandija at-tin wal-inab, usipigane sasa hivi mpaka tini ziive na zabibu ziive, utakwenda kupigana katika wakati huo. Sasa hivi ukaenda kupigana utashindwa wewe. Mu'tasim akamwambia hapana, siwezi kukubaliana na maneno yenu. Akalipeleka jeshi huko Amuria na Waislamu wakashinda ushindi mkubwa. Na Al-Mutanabbi Abu Tamam ana kasida nzuri maarufu inafahamika kwa tulabu ilmi, ambayo aliandika kwa sababu ya tukio hili, akasema: as-sayfu asdaqu inba'an min al-kutubi fi haddihi al-hadd baina al-jiddi wal-la'ibi, upanga ndio wenye habari ya ukweli zaidi. Katika kitu chenye ukweli zaidi wewe nyanyua upanga kuliko kitabu. Unaweza kumwambia sikuelewe, lakini upanga kunyanyuliwa watu wanaelewa sasa. Kwa hiyo as-sayfu asdaqu anba'an au inba'an min al-kutubi, upanga una habari iliyokuwa kweli zaidi kuliko vitabu. Fi haddihi al-hadd baina al-jiddi wal-la'ibi, aina ar-riwayatu bal aina an-nujum wama saghuhu min zukhrufin fiha wa min kadhibi wa khawwafu an-nasa min dahya mudhlimatin idha bada al-kawkabu al-gharbi idha bada al-kawkabu al-gharbi dhu dhanab 90,000 كآساد الشرى نضجت juluduhum qabla nadhi at-tin wal-'inab. Abu Tammam katika diwani yake akazitaja beti hizo. Kwa hiyo wakakadhibishwa wanajimu kwa sababu kila siku wao ni waongo, hata kama wakisema kweli, hata wakisema kweli wanakuwa ni waongo. Kwa hiyo fala yadullu ala anna ad-dahra min asma'i llahi ta'ala, haifahamishi kwamba neno dahri ni katika majina ya Allah aliyekuwa ametukuka. Anna alladhina yasubuna ad-dahra inma yuriduna madha, yuriduna az-zaman alladhi huwa mahallu al-hawadith, la yuriduna Allah ta'ala, fayakunu ma'na qawlihi wa ana ad-dahru ma fassarahu biqawlihi biyadi al-amru uqallibu al-layla wan-nahar, fahuwa subhanahu wa ta'ala khaliqu ad-dahri wa ma fihi, وقد بين أنه يقلب الليل والنهار وهما الدهر، ولا يمكن أن يكون المقلب بكسر اللام هو المقلب بفتحها. Haiwezekani kama tulivyosoma katika sehemu iliyopita. Naam, اقرأ القاعدة الثالثة.
قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى: القاعدة الثالثة: أسماء الله تعالى إن دلت على وصف متعد تضمنت ثلاثة أمور. أحدهما ثبوت ذلك الاسم لله عز وجل، الثاني ثبوت الصفة التي تضمنها لله عز وجل، الثالث ثبوت حكمها ومقتضاها. ولهذا استدل أهل العلم على سقوط الحد عن قطاع الطريق بالتوبة، واستدلوا على ذلك بقوله تعالى: إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم، لأن مقتضى هذين الاسمين أن يكون الله تعالى قد غفر لهم ذنوبهم ورحمهم بإسقاط الحد عنهم. مثال ذلك السميع، يتضمن إثبات السميع اسما لله تعالى، وإثبات السمع صفة له، وإثبات حكم ذلك ومقتضاه، وهو أنه يسمع السر والنجوى كما قال تعالى: والله يسمع تحاوركما.
يتضمن.
وإن دلت على وصف غير متعد تضمنت أمرين: أحدهما ثبوت ذلك الاسم لله عز وجل، الثاني ثبوت الصفة التي تضمنها لله عز وجل. مثال ذلك الحي، يتضمن إثبات الحي اسما لله عز وجل وإثبات الحياة صفة له.
نعم. القاعدة الثالثة، قاعدة ya tatu au kanuni au msingi wa tatu, asmaullahi ta'ala, majina ya Allah aliyekuwa ametukuka, indallat ala wasfin mutaaddin, yakifahamisha wasifu wenye kuvuka. Kuna wasifu wa kuvuka kwa maana kwenda kwa kingine. Kwa mfano ukisema Allah ni al-Khaliq, mwenye kuumba, ina maana kuna kilichoumbwa, sawa. Kwa ule wasifu unakuwa unavuka kwenda kwa kitu kingine. Ar-Raziq au Ar-Razzaq, mwenye kuruzuku, ina maana kwamba kuna mwenye kuruzukiwa, sawa. Kwa hiyo hapa inafahamisha kwamba wasifu huo umevuka kwenda kwenye kingine. Ikiambiwa kwamba Allah ni Al-Mu'ti, mwenye kutoa, ina maana kwamba kuna huyo mwenye kupewa. Wahakadha. Al-Muhyi, mwenye kuhuisha, wasifu huu unavuka kwenda kwenye kwa mwingine, kwa maana kuna penye kuhuishwa. Lakini ukisema mathalan Al-Hayy, aliye hai, yeye yuko hai, wasifu haujavuka kwenye kitu kingine, haujavuka kwenda kwenye kitu kingine, yeye mwenyewe ndiye aliye hai. Au Ar-Rahman, ukisema mwingi wa rehema, ni wasifu umelazimu kwake yeye. Lakini ukisema Ar-Rahim, mwenye kurehemu, ina maana kuna ambacho kinarehemiwa, ni wasifu ambao ni mutaaddi. Kwa hiyo anasema Asmaullahi ta'ala, majina ya Allah hali ya kuwa ametukuka, hali ya kuwa huyu Allah ametukuka, indallat ala wasfin mutaaddid, yakifahamisha juu wasifu wenye kupetuka, wenye kuvuka. Tadhammanat thalathata umurin, itakuwa yamekusanya mambo matatu. Nikiwa manake majina ya Allah yako mutaaddi na kuna ambayo ni lazim, asma'u mutaaddiyatun na kuna asma'u lazima, sawa. Majina yenye kuvuka kwenda kwa wengine, zile athari zake, Na kuna majina ambayo ni yenye kulazimu ule wasifu wake kwa yeye Albari subhanahu wa ta'ala. Sasa yakiwa ni katika yale mutaaddi, jina linavuka wasifu wake kwenda kwenye kitu kingine, basi ujue jina hilo limebeba mambo matatu. Anasema tadhammanat thalathata umuri, itakuwa yamekusanya au yamebeba mambo matatu. Jina lolote ukiliona liko katika wasifu huo, basi ujue limebeba mambo mangapi? Matatu. Ahaduha, moja lao au la kwanza lao, la kwanza katika hayo matatu, thubutu dhalika lismi lillahi subhanahu. Kwanza ni kuthibiti jina hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hilo ni jina lake kwanza. Hapo tutakuwa tumefahamu moja kwa moja kwamba hilo ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa thubutu dhalika lismi lillahi azza wa jalla au lillahi subhanahu wa ta'ala, ni jina la Allah, ni kuthibiti hilo kuwa ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala au azza wa jalla. Katika baadhi ya chapa ni azza wa jalla, hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ametukuka. Athani, jambo la pili katika mambo ambayo yatakuwa yamekusanywa na jina hilo ambalo wasifu wake umevuka kwenda kwenye kitu kingine. Jambo la pili ambalo limebebwa na jina hilo itakuwa ni thubutu as-sifa, ni kuthibiti sifa, kwamba jina hilo ndani yake kuna wasifu, kuna sifa allati, sifa ambayo tadhammanaha lillahi azza wa jalla, imelikusanya imelibeba kwa ajili ya Allah azza wa jalla, wasifu ambao umeubeba au umeukusanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kwa maana jina hilo ukisema Ar-Rahim, mwenye kurehemu, ina maana neno hili, jina hili kwanza ni jina la Allah, alafu limebeba sifa ya kurehemu, limebeba sifa ya kurehemu. Yeye kwanza ni jina lake, hili jambo la kwanza ambalo limethibiti, na jambo la pili kuna kuthibiti sifa ambayo imebebwa na jina hilo kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kuna sifa ya kuwa yeye ni mwenye kurehemu, dhur rahma, mwenye rahma. Ukisema Ar-Rahim, sawa. Athalithu, ni jambo la tatu, thubutu hukmiha, ni kuthibiti hukumu yake, kwa maana kwamba jina hilo tena ambalo limebeba hiyo sifa, basi kutakuwa kuna hukumu. Thubutu hukmiha ni kuthibiti hukumu zake, wa muktadhaha, na mahukumilio yake. Thubutu hukmiha ni kuthibiti hukumu yake, wa muktadhaha, na muktadha wake. Kuna muktadha wa hayo majina na hukumu ya hayo majina, na ni vizuri mtu akawa na fiqhu al-asma'i al-husna, ana fiqhi katika majina ya Allah yaliyo mazuri mno. Fiqhi hii ni muhimu sana juu ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mambo matatu: jambo la kwanza tunathibitisha ismu, jina; jambo la pili tunathibitisha sifa, na jambo la tatu tunathibitisha hukumu na muktadha. Huo ndio ufupi. Jina la Allah likiwa ni mutaaddi, kuna mambo matatu ndani yake. Jambo la kwanza tunathibitisha jina, jambo la pili kuna kuthibitisha sifa, jambo la tatu kuna kuthibitisha hukumu na muktadha wa jina hilo. Kwa kuna mambo matatu ndani yake. Walihadha, na kwa sababu hii, istadalla ahlul ilmi, wametolea dalili wanawachuoni, ala suquti alhaddi, juu ya kukomoka, juu ya kuanguka haddi, kwamba haddi imeanguka, an quta'i tariqi, kwa majambazi, bitauba, kwa sababu ya toba, kwamba ikipatikana toba tu kwa hao majambazi hadi imeondoka. Kwa sababu ya jambo hili, walihadha, na kwa sababu ya jambo hili, istadalla ahlul ilmi, wametolea dalili watu wa ilmu, yani wanawachuoni, ala suquti alhaddi, juu ya kuanguka haddi, an quta'i tariq, kwa majambazi, bitaubati, kwa sababu ya toba. Istadallu ala dhalika biqaulihi ta'ala, wametolea dalili juu ya hilo kwa kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka. Istadallu, wametoa dalili ala dhalika, juu ya hilo, biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema katika sura Al-Maida, biisqati alhaddi anhum, kwa kuwaondoshea hadi kwao. Aliposema ghafuru, kwa maana amewasamehe yale madhambi. Kuna upande wa madhambi na kuna upande wa haddi, adhabu.
Sasa aliposema ghafuru atakuwa amewasamehe yale madhambi, na rahimu amewahurumia akawasamehe nini? Akawasamehe na hadi. Ndio muktadha wa neno ghafuru rahim, kwa sababu rahim ni mutaaddi, ghafuru ni mutaaddi, mwingi wa kusamehe. Kwa akiwa ni mwenye kusamehe, ina maana kuna wenye kusamehewa. Ukisema rahim, mwenye kurehemu, ina maana kuna wenye kurehemewa. Kwa hiyo majina haya ni mutaaddiani, majina haya mawili ni yenye kuvuka kwenda kwenye kitu kingine. Na jina linapokuwa ni mutaaddi, jina la Allah subhanahu wa ta'ala linathibitisha kwanza hilo ni jina lake subhanahu wa ta'ala. Pili, kuna sifa ndani yake ya maghfira, kama Ghafur kuna sifa ya maghfira, na katika Rahim kuna sifa ya Arrahma. Jambo la tatu, kunathibitisha hukumu na muktadha wake. Sasa akishakuwa yeye ni mwenye sifa ya kurehemu, akiwa yeye mwenye sifa ya kusamehe, basi amewasamehe hawa na amewarehemu. Amewasamehe kwa kuwafutia dhambi na amewarehemu kwa kuondoshia haki. Huo ndio muktadha wa Ghafurur Rahim. Falyuadhin almuadhin, alafu tumaelezo tena inshallah. Kwa hiyo illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Na aya hizi zimeanza huku zikielezea quta'u turuq, inma jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ashaeleza kwamba hakika hapana vingine malipo ya wale ambao wanamfanyia muharaba Allah, wanapigana vita na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wanaeneza katika ardhi ufisadi, wayasauna fil ardi fasada, ikawa wanakaa katika njia wakawahofisha watu, wakachukua mali zao, au wakaua watu wakachukua mali zao, au wakawa baharini wanavizia wanaopita njia, wanaopita na majahazi yao, wakawapora, wakawatisha, wakachukua mali zao, au wakawaua wakachukua mali zao, au wakavamia katika nyumba za watu wakawatisha waliomo katika nyumba hizo wakachukua mali zao, au wakawaua wakachukua mali zao. Hao ndio ambao wanaitwa muharibun, ambao yasauna fil ardi fasada. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Aya hii imekuja kwa ajili ya maharamia na maqta'u turuq, sawa, na wengineo ambao wanaingia katika wasfu wa muharaba, muharabatullahi wa rasulihi. Anasema yuqattalu, malipo yao ni kuuawa vibaya vibaya. Yuqattalu au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf, au kukatwa mikono yao na miguu yao kwa kupishana. Utakatwa mkono wa kulia na mguu wa kushoto, au mkono wa kushoto na mguu wa kulia, ndio min khilaf. Au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf, au yunfau min al-ard, au kutolewa katika nchi hiyo, kupelekwa mbali huko, au wakafungwa jela. Kwa hiyo watafanyiwa hayo. Hivi ndivyo alivyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Au yunfau min al-ard, anasema dhalika lahum khizyun fi dunya, hiyo ndiyo fedheha yao, ndiyo hizaa yao katika dunia. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na watapata wao huko akhira adhabu kubwa. Haishii hapa hapa, pamoja na mambo haya yatakayofanyiwa, lakini akhira nako kuna adhabu inawangojea, nayo ni adhabu kubwa, waliyadhu billah wa na'udhu billahi min adhabillah. Allah anasema illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao wametubu, min qabli an Taqdiru alayhim, kabla hamjaweza kuwakamata wao. Kwa hiyo mtu amefanya uharamia huo, amefanya ujambazi, hakukamatwa, kajificha ficha muda mrefu, baadaye sasa akaja akajisalimisha mwenyewe, nimetubu, nimeacha mambo yale, mimi basi niko tayari kutoa ushirikiano, niko tayari kurudisha mali za watu mathalan. Akawa ametubia, amejisalimisha kabla ya kukamatwa. Kama angekamatwa angesimamishiwa hadi, lakini sasa yeye ametubu na akajisalimisha kabla ya kukamatwa. Min qabli an taqdiru alayhim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim, fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Pamoja na kwamba wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana qita'u tariq, kuhusu toba yao, idha tabu wasalimu anfusahum, watakapotubia na wakajisalimisha nafsi zao, min qabli an yuqbada alayhim fahal tuqbalu tawbatuhum au la tuqbalu. Swala hilo liko hivyo, je, watakubaliwa au hawakubaliwi? Kuna ambao wanasema tauba ya quta'u tariq, yani majambazi, haikubaliwi. Ni mmoja wamejisalimisha au hawakujisalimisha, lazima wakatwe miguu yao na mikono yao kwa kupishana. Baadhi ya wanachuoni wanasema hivi, wana sababu na vitabu vya fiqh vinaeleza kwa maelezo marefu. Na wengine wanasema wakiwa watajisalimisha kabla ya kukamatwa, basi itakubaliwa toba yao kwa aya hii. Lakini mathalan, je, kama waliua, wameua watu na wanajulikana mtu fulani walimuua na ndugu zake auliaul maktuli wataka kisasi, nasimamishwa kisasi kwa njia nyingine sasa. Lakini jambo lile la hadi ya qati'u tariq haiko tena. Umefahamu? Haya, hapa akatoa mfano mwingine, akasema mithalu dhalika, mfano wa hilo, as-sami'u, ni jina as-sami'u, mwenye kusikia. Yatadhammanu ithbata as-sami'i isman lillahi ta'ala, neno hili linakusanya kuthibitisha as-sami' kuwa ni jina la Allah aliyekuwa ametukuka. Hapa panathibitishwa jina la Allah. Mfano wa hilo ni as-sami'. As-sami' linakusanya kuthibitisha sifa, kuthibitisha as-sami' kuwa ni jina la Allah aliyekuwa ametukuka, wa ithbata as-sam'i, na kuthibitisha kusikia, usikivu. Neno as-sami' linathibitisha kwamba kuna sam'u kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usikivu, anasikia, sifatan lahu, hali ya kuwa ni sifa yake. Wa ithbata as-sam'i sifatan lahu, na kuthibitisha usikivu hali ya kuwa ni sifa yake. Wa ithbata hukmi dhalika wa muqtadahu, na kuthibitisha hukumu ya hilo na muktadha wake, na kuthibitisha hukumu ya hilo na muktadha wake. Wa huwa nayo annahu yasma'u sirra wan najwa, ni kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasikia yasiri na anasikia vile vile minong'ono, kunong'ona kwa siri. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyekuwa ametukuka, wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anayasikia majadiliano yenu, kule kujadiliana kwenu ninyi anakusikia. Yule mwanamke Khawla bintu Thalaba alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anamshtakia mumewe Aus bin Samit, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamrudishia maneno na yeye anarudisha maneno kwake, tahawuri ikapatikana. Allah anaisikia ile tahawuri yenu, majadiliano yenu. Wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir, hakika Allah ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Inna Allaha sami'un basir, hakika Allah ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Wa in dallat ala wasfi, na ikifahamisha juu ya wasfu, yani majina yakifahamisha. Wa in dallat, na yakifahamisha hayo majina, ala wasfi, juu ya wasfi ambao ghairi mutaaddid, si wenye kuvuka, Yafahamisha wasfu lakini hauvuki. Tadhammanat amraini, basi majina hayo yatakuwa yamebeba mambo mawili. Tadhammanat, yatakuwa yamekusanya amraini, mambo mawili. Ahaduhuma, moja lao katika hayo mawili, thubutu dhalika lismi lillahi azza wa jal, ni kuthibiti jina hilo kwa Allah azza wa jal, wa thubutu sifati allati tadhammanaha lillahi azza wa jal, na kuthibiti sifa ambayo imeikusanya hiyo sifa kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kuna mambo mawili yatapatikana kama ikiwa hilo jina au hayo majina ni ghairu mutaaddiya, wasfu wake ni ghairu mutaaddi. Mithalu dhalika alhayyu, mfano wa hilo ni neno alhayyu. Yatadhammanu ithbata alhayyi isman lillahi azza wa jalla, inakusanya kuthibitisha alhayyi kuwa ni jina la Allah azza wa jalla, wa ithbata alhayati sifatan lahu, na kuthibitisha uhai hali ya kuwa ni sifa yake, au kuthibitisha uhai kuwa ni sifa yake, la ghair, si vinginevyo. Hakuna hukumu ambayo inataaddi hapo, kwa ni wasfu lazim. Kwa hiyo kusema mfano yuhyi wa yumitu, hiyo haitokani na alhayy. Yuhyi wa yumitu itokana na almuhyi na almumitu. Almuhyi ndio mwenye kuhuisha, hii ni mutaaddi sasa, sawa, na almumitu ni mwenye kufisha. Tatosha kaida hizo nne na kaida tatu hizo. Darasa nyingine tutakuja kuanza alqaidatu arrabi'a, dalalatu asma'i llahi ta'ala ala dhatihi wa sifatihi takunu bilmutabaqa wa bitadammun wa biltizam. Jiandae na hilo. Kuna dalalatu almutabaqa, dalalatu tadammun na dalala ya aliltizam. Ni maneno na lugha za kielimu zaidi, kwa sababu ziko katika upande wa elimu za mantiq. Hizi ni aqsamu za dalala almashhura inda almantiqiyin wa inda alusuliyin. Unasema dalalatu, hizi dalalati ziko tatu: dalalatu mutabaqati wa dalalatu tadammun, dalalatu mutabaqati wa dalalatu tadammun wa dalalatu iltizam. Kwa darasa hii tutakuja kwenye darasa ijayo insha Allah. Dalalatu lafzi ala ma wafaqa yad'unaha dalalata almutabaqa wa juz'ihi tadammunan wa ma lazim fahuwa iltizamu bi'aqli iltuzim, katika as-sulam ya mantiq. Alamatu al-fi'l al-mu'adda an tasir ha ghayra masdar bihi nahwu 'amil fansib bihi maf'ulahu in lam yanub an fa'il nahwu tadabbartu al-kutub ولازم غير المعدى وحتم لزوم أفعال السجايا كنهم. تتوشى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. تصلي.